Kusi kitu kimoja tu, hakikisha umegusa button nyekundu ni kwa neno subscribe kuwa mwanafamilia ya Gamba TV. Kuna watu mlikuwa mnataka niendelee kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Huyu Nani. Ni tamthilia ambayo inapatikana kwa Dubu, ni tamthilia of course inafanya vizuri. Kuna baadhi ya wasanii wameuvaa uhusika na ulivyostahili kuvaliwa. Na mmoja hapa niko na msanii ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye tamthilia hiyo ya Huyu Nani, anaitwa Mbalamandi. Jino Mbalamandi.
Ni Mbalamadi.
Mbalamadi. Majina gumu. Nataka nifahamu jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Alawi Faraji Muhidini Mbalamadi.
Kwa ile Mbalamadi ni jina lako pia la kwenye maisha yako.
Ni la ukoo. Ni ukoo wetu.
Mbona mama utumie jina lako? Na nataka nikufahamu Mbalamadi ni mtu mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara.
Ila umekulia Dar.
Nimekulia Dar.
Dar sehemu gani?
Ni Lumo tu.
Jeti.
Nimekulia Lumo hapo mpaka sasa hivi yani.
Nataka nifahamu safari yako ya uigizaji kwa mara ya kwanza. Ulianza mwaka gani?
Sanaa uigizaji sina muda mrefu sana. Kama mwaka juzi hivi nilianza kuigiza, nilikuwa naigiza kwa Biubwa, Marehemu Biubwa. Nilikuwa nimejiunga kwa Marehemu Biubwa pale. Sema ndio hivyo ba. Mungu alimpenda akatangulia. Kwa hiyo alipotangulia yeye kikundi kaka kidogo karibika. Mpaka kama tena kikundi. Mimi nikaa na force sana kumbembeleza Baza Dubu, maana Baza Dubu ni alikuwa anakaa mtaani pale. Alikuwa anamsumbua sana, la Kadubu nisaidie basi nipe hata mimi nafasi nje kucheza hata sinema moja mbili tatu. Kadubu akaniambia ngoja nitakupigia simu kwenye kesho kesho. Huku nambembeleza Kadubu, kuna mbembeleza baza yangu anaitwa Baza Semendo. Haya, kwenye movie kaigiza naye. Kwa namforce sana damu ongea na Baza Dubu basi anisaidie hata sinema moja mbili tatu na mimi nicheze kwenye movie zake yoyote ile. Komba omba bana, Mungu kaniona bana. Nipo zangu mtaani nakula nashangaa simu inapigwa. Nakuangalia Kadubu. Alafu unajua simu za bosi kama hivyo, bosi huwezi ukamkata ukakataa kupokea simu yake. Nikapokea simu ya bosi, nikaongea naye akaniambia kesho njoo sehemu fulani na sini, njoo na mtoto yote ambaye atakuja kucheza sini yote. Sawa. Kaja kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dula. Kaenda naye mpaka pale tukawa tumeshoot movie ya Magic School kama uliangalia. Tulishoot kama wafuasi wa mganga. Sasa yule dogo kwenye kushoot sini ya kwanza ya pili, si yule dogo ndo akajiona si nani yani.
Kamaliza.
Kamaliza. Kesho yake njoo tushoot hataki. Tena naye mwenyewe tumeenda kumfuata asubuhi, mara tuliambiwa kesho njoeni saa 3. Mimi saa 12 ile namfuata mama blaza. Hani hadi nimemnyenyekea, da blaza tuondoke. Mimi sitaki, nishakwambia sitaki. Alafu sasa kwenye ile movie sasa mimi nilipangiwa hapo, nisipokuwa hapo mimi, nisipokuwa mimi, yule dogo ashuti. Asipokuwa yule dogo, mimi sishuti. Umeona? Kwa lazima nimbembeleze, nimembembeleza sana. Lakini mama hata kunisikiliza hajataka kunisikiliza, nini kanipotezea. Nikaenda nikamwelekeza situation nzima, blaza Dubu bwana, yule mtoto kakataa hivi hivi hivi. Alikasirika kwa namna yake, ila ndo hivyo tu akasema ngoja niishie hapo hivi, akaniacha mimi tu na yule mganga tukashuti. Na movie ikaenda, alhamdulillah.
Kabla ya kukutana na Dubu na Imani ulikuwa unakaa na wazazi pia.
Ndio.
Ulipoanza kuigiza nyumbani, ulipomwambia mama kuhusu kuigiza kwako alipokeaje?
Mamangu alikuwa alikubali kabisa kwenye mambo ya kuigiza, ila ndio hivyo alikuwa ni amini amini. Maana alikuwa mimi ni mtu wa kujituma. Mpaka kipindi kile nashuti kwa bibi, lakini kwa kushuti nataka kwamba tuje asubuhi saa 2. Mimi saa 12 nadamka. Bwana bibi mkubwa anaenda kushuti. Saa 1 naondoka. Bana naenda kushuti. Basi kunywa hata chai, mimi namkatalia muda mwingine. Mimi nitajua mbele kwa mbele huko nitaenda kunywa. Ni baba 500 nenda kanywa hata vitafunio huko ule huko mbele kwa mbele, ila mimi nakataa kabisa. Nenda asubuhi tunawahi. Kwa hiyo bibi mkubwa wangu alikuwa ananisupport sana.
Mimi nataka nifahamu status ya elimu yako. Umesoma elimu yako hadi wapi?
Mimi elimu yangu nimesoma mpaka form 2. Nikafeli. Nilikuwa nakurudia, nilikuwa sielewi darasani, nilikuwa mimi kurudia tena haiwezekani. Ngoja niendelee kupambana sana.
Kwa darasani ulikuwa uelewi kabisa.
Kwa sielewi. Kwa sielewi kabisa, ni sidanganye. Kwa sielewi kabisa. Niseme kwa naelewa nikaanza kudanganya hapa akasema sijui namfundisha mwalimu. Hapana, kwa sielewi chochote.
Kwa hiyo shule ilikupita pembeni kabisa.
Japo nilikuwa namfundisha hadi mwalimu, unajua Mwalimu akikosea masa namuelekeza, mwalimu fanya hivi. Ndo akanifunza.
Ulipoacha shule mama nyumbani walipokeaje kuhusu kuacha kwako shule?
Alikasirika sana. Hususan baba yangu. Baba yangu alikasirika sana. Yaani kafika stage mpaka akataka kunipeleka hadi polisi. Kila siku nitakupeleka polisi, nitakupeleka polisi. Mama akaona tumalize ugomvi, ngoja nimpeleke sijui shule ya jeshi. Ananiambia swala la kunipeleka shule ya jeshi, mradi tu mimi nirudie shule. Ana mimi nilikataa kabisa. Kama mimi shule mimi sirudii bana, mimi nipeleke jeshini wapi, mimi sirudii. Mama mtamaliza tu hela zangu, hela zenu bure. Kienda shule sielewi chochote, naenda kujibu nini mimi shuleni? Akaona sawa, wewe unatafuta kazi, unataka ufanye kitu gani yani ambacho unacho wewe? Sio na kunipeleka migereji, mimi na gereji wapi na wapi. Nikaona sikia. Mimi napambana na sanaa bana, na kundi pale kwa Biubwa, mama si ulinianzisha pale. Nataka niendelee pale pale. Sawa. Mama akakubali, japo baba alikuwa anakataa, alikuwa anataka bado anipeleke polisi, yani yeye haamini. Sanaa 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 ndo nini bwana wewe, twende kwanza ukasome. Baba mimi sitaki kusoma, mimi sielewi chochote, utamaliza tu hela zako bure. Mwishoni akakubali.
Kwa sasa hivi babako anajua unaigiza na kazi anaangalia.
Na anaangalia na anaenda kuoneshea watu. Babangu ni mtu wa kwenda sana shamba. Twala huko sijui kuna shamba sijui mambo ya makorosho, kwa akienda lazima achukue kidogo movie zangu kwenye simu nini. Aenda na play watu anaoneshea. Jamani mwanangu naye anavimba, mwanangu ana mwanangu.
Kwa babako anavimba.
Anavimba jina hilo. Anasema jisifie ukoo bwana. Ukoo mkubwa sana Mbalamadi. Mwanangu bwana, huyu anaitwa mwanangu anaitwa Alawi sijui nini. Kwa hiyo hivyo yani.
Siku nakutana na Dubu kwa siku ya kwanza, akakwambia anze kushuti, alafu mwenzako akaondoka na Dubu aka kwanza ulipokeaje baada ya mwenzako kuondoka ukasema kama nikuja naye na mimi si ndo nitaondolewa?
Yaani Kadubu alikasirika sana mpaka nikamuuliza, kwa hiyo leo usishuti. Hebu niache kwanza. Unajua naongea nili kwa hasira ndio hivyo tu. Hebu niache kwanza. Ngoja nitakucheki. Nikakaa hapa nikasubiria wameshoot wengine, mimi sijashoot hata sini moja hapa. Nimesubiria kwenye kesho waje kunipigia simu bwana, njoo. Kaenda pale nikashoot na brother nani Wise pale. Nikashoot fresh. Ila mpaka sasa hivi dogo naye sasa hivi ndo anaanza kunisumbua sasa. Kwa niunganishe kwa Dubu hata sini moja yoyote, hata ya uni tu nini ni shoot na mimi. Yaani nikifikiria hapo nifanyia huko nyuma ni basi tu, ila ndo na bwana ni mbless tu ndugu yangu naje kushoot hata sini moja. Naye alikuwa kwenye movie au ni nani? Alicheza kama muuni. Nilisamee yote.
Ulisamehe. Kwenye tamthilia unaonekana kama mtu ambaye una roho mbaya sana. Turudi kwenye maisha yako halisia. Ni kweli ndio huko jinsi ulivyo kwenye movie ndio maisha yako? Kwa sababu unachokiigiza watu wana imani kinachoigizwa ndio wengi waga ni nusu ya maisha yao.
Si unaniona hapa mimi mcheshi?
Ni kamera nimewasha, nataka nijue labda nje ya kamera tukiwa tujawasha kamera pia ndio tabia kwenye movie ndio tabia maisha yako halisi.
Hamna bana, mimi sina roho mbaya. Alafu mimi ni mcheshi sana. Mimi ni mtani na pia mimi napenda sana kufurahi na watu yani, na nina heshima na discipline nzuri tu. Kwa hiyo mimi naheshimu wakubwa. Yaani japo tutataniana nao wakubwa sana tataniana, ila kuna sehemu sitofika. Yaani kwa nafsi yangu huyu mtu mzima akakasirika, mtu mzima hataki kutaniwa hapa, na nyamaza natulia. Nipo hivyo yani.
Nyumbani kwenu ulipoiona ile kazi unacheza na roho mbaya nini? Hawajawahi kukuuliza
Mamangu sana anijua. Anajua mwanae ni mcheshi, na ni mpole, kwa hiyo anajua ni kazi. Ila japo ndo hivyo tu mtaani watu wengine wanasema jamaa cheza na roho mbaya, na roho mbaya. Unabaki tu kucheka, ni unajibu nini ambao hakuelewi mpaka waseme kama kweli huyu ana roho mbaya, unajibu nini? Kwa hiyo wasinifikirie mimi na roho mbaya jamani. Mimi nina roho nzuri na ni mcheshi na nina heshima zangu jamani. Ni Muislamu mimi. Kwa hiyo Qur'ani ipo hapa.
maswali?
Qur'ani ipo hapa na swali vizuri.
Ushajizu ngapi? Bado ushajizu ngapi?
Mimi nimesha juzu 25.
Natembea?
Imetembea, nimejitahidi kidogo. Ndugu yangu, tupo wanne si. Tupo wanne kwenye familia yetu. Kuna kwanza kabisa ndo anaitwa Shafii. Wa pili anaitwa Lau. Ndo tukabaki wawili mapacha ambao mwenzangu naye sasa hivi ndo kamaliza form 4, tupo mapacha.
Wa kike wote, wa kiume wote.
Wa kiume wote. Mwenzangu ndo kamaliza form 4 mwaka huu. Yeye kamaliza mwaka juzi 32. Juzi 30 yote kamaliza.
Mwenzako kamaliza juzuu zote na shule kamaliza. Wewe umeishia njiani juzuu na shule umeishia njiani. Yaani vitu umeishia njiani.
Nimeishia njiani.
Kwa ile kusema mapacha waga wanaendana kila kitu ni uongo.
Ni uongo. Ama kwanza sijafanana naye. Ila ni pacha yangu. Sijafanana naye kwa chochote. Mimi nimefanana na kakangu wa kwanza kabisa. Ndio nilofanana naye. Ila pacha yangu sijafanana naye kabisa.
Watu wakiwa kwenye uigizaji wanamuona Dubu kama mtu mpole. Yaani amekaa kama mpole, mnyonge si mnyonge. Na Kasongo ambaye kuniambia kuna siku anampigia Dubu aliwahi kumjibu vikali akakasirika. Na wewe umeniambia kuna siku Dubu alikujibu. Dubu ni mtu aina gani kwanza mkiwa naye location ama nje ya mshuti mmekaa tumetulia, ni mtu aina gani?
Kadubu tukiwa location, yani ni mtu ambaye yupo serious, hapendi masiala na kazi yake. Hapendi kabisa ni masiala na kazi yake. Anaanza kuambia si ucheze sijui umefanya nini, maana unaanza kuleta dharau, si maana makelele, hapendi yani. Ila tukiwa nje ya kamera ni mcheshi, anapenda kutaniana na watu na mwenye upendo pia.
Kwa hiyo hujawahi kujuta kuacha shule na kuingia kwenye uigizaji?
Sijawahi juta.
Hujawahi kujuta kuacha shule ukaanza kuingia kwenye uigizaji?
Sijawahi kujuta.
Ila unafurahia kuwa mwigizaji.
Nafurahia sana. Na napenda. Ipo kwenye damu yani.
Unafanya kitu unachokipenda. Kwa hiyo nyumbani hawajawahi kukuambia kuhusu kusoma kwa sababu mwenzako akamaliza, hawajawahi kukuambia kuhusu kurudi shule ambapo kwamba mwenzako akasoma akamaliza, wewe vipi?
Wananiambia ila ndio hivyo sasa, mimi sielewi. Sasa hata akiniambia mimi naenda kufanya nini sasa?
Yaani wewe.
Sasa sema sielewi.
Nataka niambie, nipe sini ambayo ulicheza kwenye tamthilia ya Huyu Nani ukaona ni sini ngumu au ambayo ilirudiwa sana. Ilikuwa ni sini aina gani?
Zipo sini nyingi, ila kuna sini moja mpaka nampiga Kasongo konzi ile. Kusema kweli ilirudiwa sana ile. Maana mtu mwenyewe alikuwa hataka kupigwa hata konzi. After pili aliniuzi. Yaani nje ya kamera yani aliniuzi. Kwa hiyo nikaona bwana nilipize kisasi pale yani.
Ulipiga ile penzi ya kweli.
Hasira. Yaani hasira. Nikapiga konzi la hasira yani.
Mashabiki, unaambiaje mashabiki wanaoamini kama una roho mbaya kwenye maisha yako kweli?
Wasinifikirie hivyo jamani. Mimi kwa maisha yangu ya kweli sina roho mbaya. Mimi nina discipline. Pia nina nidhamu sana, ninaheshimu wakubwa na ni mcheshi. Kwa wasinifikirie mimi nina roho mbaya, sina roho mbaya hata kidogo mimi.
Ni sini ipi ambayo ulicheza kwenye tamthilia ya Huyu Nani ukaifurahia, ambao kila siku ukikaa unapenda ukaa kuiangalia unasema hapa nilienjoy kucheza sini?
Kuna sini gani tena nyingine zaidi ya kula? Sini za mankuli lazima nisirudie rudie. Ile sini ni sini nzuri sana ambazo nazipenda sana kuzifuatilia hata mwenyewe.
Kwa hiyo kwenye maisha ya uhalisia unapenda sana kula.
Sipendi kula bana.
Unasema unapenda sini za kula kama ndio vitu vyako.
Ni vitu vyangu ila mimi sipendi kula. Sipendi kula kabisa ni.
Ni kitu gani wewe ambacho huwezi kukifanya kabisa? Yaani ambacho unasema mimi tabia hii na hii na hii sina. Nje ya maisha ya kamera, ni kwenye maisha yako kweli mimi sina tabia hii na hii na hii sina.
Mimi tabia ambayo sina kabisa nje ya kamera ni cha kwanza kudharau wakubwa, siwezi kabisa. Chingine kuwa na roho mbaya, mimi siwezi nikaa na roho mbaya hata mara moja. Sawa. Na siwezi kupita, na haiwezi kupita siku bila kucheka na watu au kutaniana na watu. Siwezi kabisa yani. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi siwezi kukaa bila kuvifanya vitu, siwezi kuvikosa yani.
Ukiangalia tamthilia ya Huyu Nani ni kipi ambacho unajifunza ukiwa kama shabiki, yani mtu ambaye unaitazama na sasa najifunza hiki?
Najifunza vingi. Pia najifunza kuwa na roho nzuri mule, maana kwenye movie nimecheza na roho mbaya. Kwa hiyo inanifanya nichukie ni kile kitu ninachokifanya mule, ila ndio hivyo tu, sababu ni ndani ya sanaa. Ni vingi tu lakini.
Unavyojifunza.
Ni vingi.
Unajifunza nini kutoka kwa Kasongo ambacho ukisema kumuita mwenzio chokoraa, mtoto wa mtaani umokotwa? Ni kipi ambacho ukisema kwenye maisha yangu kisije kanikuta kama hiki?
Je, kanikuta mimi kuitwa vile. Inauma yani. Inauma sana. Mimi siwezi nikaitwa vile. Ukiniita vile bwana tutagombana. Ehe.
Lakini Kasongo anasema unamuita hata nje ya kamera, hata mkiwa mshuti unamuita tu chokola.
Ni utani. Ni utani, ila mimi sipendi kuitwa vile.
Kama unapenda kumuita wakati hata mshuti unamuita tu chokola.
Analipenda.
Jina chokola.
Analipenda mwenyewe.
Sio kuwa unamuonea kwa sababu ya upole wake.
Hamna, ni yeye mwenyewe analipenda ile jina. Kwa hiyo mimi namuita. Namuita muda wote bwana wa chokola. Yeye mwenyewe analipenda sana ni. Akikaa siku bila kuitwa jina fly kabisa ni.
Ni kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki zenu ambao wanaitazama tamthilia yenu? Ni kipi ambacho unaweza kuambia ukasema Yesu ambacho naambia cha mwisho?
Nachoambia jamani, endeleeni kutufuatilia jamani, msubirie vitu vizuri zaidi ya hivi. Na endeleeni kutusapoti. Sisi bila nyinyi sio lolote, si chochote. Endeleeni kutufuatilia, asanteni.
Kitu gani unaweza kumwambia Dubu ambacho hujawahi kumwambia leo unatamani umwambie hapa kwenye mic hizi ambacho Yesu hujawahi kumwambia ila leo unataka umwambie hapa?
Namwambia Kadubu. Kadubu, wewe ni mwema sana, ninakushukuru sana. Nilikuwa sijawahi kufikiria kwa siku nitakuja kucheza meni. Namshukuru sana ni. Na ni mwenye upendo sana ni. Ipo siku brother zangu utanikumbuka, nitakufanyia mazuri inshallah. Na mpango wa kumnunulia gari.
Una mpango wa kumwambia?
Kumnunulia gari? Najiwekeza sasa hivi nataka nimnunulie gari.
Kitu gani unachomwambia mama yako ambaye alikuweza kukuruhusu na kuanza kushuti, ambapo familia ilikuwa inapinga lakini alikubali ukafanya kazi? Kipi ambacho unaweza kumwambia mama yako?
Mamangu nakupenda sana, endelea kunifuatilia, endelea kumsupport mwanao. Mimi bado napambana. Inshallah. Ipo siku naenda kulitafutia zawadi yako.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.